Mwaka 2021 asilimia 6.9 tu ya kaya zote nchini zilizokuwa zinatumia nishati safi ya kupikia, asilimia 6.9 tu. Kwa ukikadiria ungeweza kusema ni asilimia 7 tu. Maana yake nini? Katika kaya 100, katika kila kaya 100 ni kaya 7 tu mwaka 2021 zilizokuwa zinatumia nishati safi. Tulipopima tena mwaka 2022, takwimu ile ikabadilika. Idadi ya watu waliokuwa wanatumia nishati safi ikapanda kutoka ile asilimia 6.9 ya mwaka 2021 hadi asilimia 15.9. Mwaka 2024 tumeona sasa tumepanda kutoka ile asilimia 15.9 na sasa tumefika asilimia 20.3, ambayo ni matokeo ya mwishoni mwa mwaka 2024. Tunaamini kabisa ya kwamba mpaka kufika mwaka 2030 tunaweza tukawa pasipo shaka tumeifikia ile asilimia 75, na mpaka kufika mwaka 2034 tukafika asilimia 80 ya nishati safi ya kupikia. Sio jambo la kinadharia, ni jambo linalohusu maisha, ni jambo linalohusu mazingira, ni jambo linalohusu uchumi, na ni jambo linalotakiwa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa zaidi kuliko jinsi ambavyo watu wanavyolichukulia. Na msingi mkuu ukiwa ni kulinda afya, kulinda mazingira na maendeleo jumuishi. Leo hii zaidi ya watu bilioni 2.1 duniani kote bado hawana nishati safi ya kupikia, na hapa kwa sehemu kubwa kabisa ni katika nchi za dunia ya tatu. Kwa hapa nyumbani Tanzania, takriban asilimia 80 ya kaya zetu zote bado zinategemea nishati za jadi za kuni na mkaa, na wote tutakubaliana kwamba idadi hiyo ni kubwa sana, na kwa pamoja tunahitaji kufanya kitu kwa ajili ya kurekebisha hali hiyo.